Diwani wa kata ya Mkolani iliyomo ndani ya wilaya ya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, Bwana Dionis James Swalala amesema serikali imewapa shilingi zaidi ya milioni 470 na tayari pesa hizo zimeenda katika ujenzi wa shule ya sekondari ya Ibanda iliyomo ndani ya kata hiyo. Dionisi ameongea hayo kwenye kikao cha wazazi kilichofanyika katika shule ya msingi ya Ibanda iliyomo ndani ya kata ya Mkolani hapa jijini Mwanza.
Ndugu zangu, nipende kuambia mliopita mahali hapa, hata ukichungulia hivi, tuna shule mpya iko mahali pale ambayo serikali imetupatia zaidi ya milioni 470 kabisa, Mkolani pa moja kwa moja. Tumejenga vyumba 8, tumejenga maabara 3, jengo la utawala, TEHAMA, ICT pamoja na maktaba na vyoo matundu 10 10. Ndani ya kata 18 ni shule moja, kila halmashauri moja. Kwa hiyo sisi Mkolani ndio tumeteuliwa na mimi nimesimamia kwa ukaribu kabisa. Hadi hapo ilipo ni milioni 470, bado tunaendelea kumalizia. Mnapoiona hiyo shule, hatuna michango. Michango mliichanga kule kati ya halmashauri ya jiji la Mwanza, kata 18 2021, Mkolani mlitisha, mlichanga zaidi ya milioni 11. Mkurugenzi alipofika akaniahidi, Swalala, kama unaenda hivi kuna shule mpya inakuja, ikija nitakupa hiyo shule. Lakini kwa sababu ya mchango wenu, hata kama kuchanga, kwa sababu walichanga wana Mkolani, tulichanga wote kwa pamoja, na hiyo imetufanya tupate hiyo shule. Ndani ya kata 18 ni shule moja, kila halmashauri moja. Kwa hiyo sisi Mkolani ndio tumeteuliwa na mimi nimesimamia kwa ukaribu kabisa. Hadi hapo ilipo ni milioni 470, bado tunaendelea kumalizia. Nasubiri shule ili ikamilike, inahitaji kuwa na nyumba za walimu. Tutajenga nyumba mbili, 2 in 1, nyumba mbili ambazo ni pesa ambazo zitakuja tena zaidi ya milioni 130 kukamilisha milioni 600 ambazo zimeletwa na Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.